Lazima anijulishe, anakuja bila taarifa, tunakaa tunashauriana. Sasa tunatarajia ushahidi wake tuupeleke kwa wakubwa husika kwa idhini yake, akiidhini, kwa maana akieleza, akiandika barua, nitawakilisha, lakini nitafafanua. Haya yote ya kuweza kutafakari na kufikia hapa, chachu ni huyu kijana, na yeye uniomba ushauri. Na mtu mwenye matumizi sahihi hakimbilii kulaumu, anakimbilia kutafuta amekosea wapi, kwa nini ameanguka, amejikwaa wapi. Ukiona mtu anakimbia kulaumu, ujue uwezo wake na panzi unafanana, au ana akili kama gari, anaweza akarudi nyuma akaenda mbele, hana matumizi bora ya akili. Lakini leo nimekutana na mama yangu kutoka Mbeya, ni zaidi ya miaka 20 akiwa na VVU. Amekuwa akiniomba T.R.Msigwa chai, T.R.Msigwa chai. Akapata bahati yuko kikazi Dar es Salaam, naye nikampangia leo kwa sababu alikuwa aondoke jana. Nikamwomba mama hairisha ili unywe chai leo ili uweze kuondoka leo jioni hivi saa 1 anarudi Mbeya. Kanywa chai, tumepata pure mstari mmoja. Miaka 20 tumepata mstari mmoja kwa siku moja. Miaka 11 tumepata mstari mmoja kwa siku moja. Siyasemi haya kwa kujimwambafai, na yasema haya kuwapa meseji wa Afrika wenzangu. Tusiishi kama kasuku, tusiishi kwa ndoto za wenzetu, tujifunze, tuondokane na utumwa wa kiakili. Jana nilikuwa namuona binti mmoja akilia akimlalamikia rais kutokana na elimu na watu waliosoma na nini. Mimi si mwanasiasa na sintofungamana na siasa kwa sababu hakuna watu waongo ambao hawajiheshimu kwa asilimia kubwa kama wanasiasa. Utakuta mtu mzima anavaa tai muongo, anazungumza uongo bila haya hata kidogo. Elimu kwako ni dira, ni taa. Aidha turudi kwenye mfumo wa Mkapa, kuzitizama elimu upya. Lakini vipi unalalamika na umeshamaliza chuo kikuu? Duniani kote serikali wajibu wake ni kutengeneza utaratibu mwema. Utumie utaratibu huo kusimama vyema. Lakini unamwona mtu kamaliza chuo kikuu bado analalamika tu. Sasa utamaliza chuo gani ili usilalamike? Umetoka nursery, umekwenda primary, umekwenda secondary, umekwenda mpaka umefikia chuo, umemaliza chuo, unasubiri kushikwa mkono. Maana kuajiriwa ni kushikwa mkono. Kama hakuna kushika mkono, Justin Kalikawe aliwahi kusema, nisimame kwa miguu yangu miwili, nani anishike mkono? Usitarajie, inawezekana si wote una uwezo wa kubuni au wa kuvumbua, wengine wafanyie kazi wengine, ni mfumo wa maisha, lakini si kwa kulalamika kwa kiwango hicho. Ni lazima.